Yetu tukaishi kwa tumaini lako.
Ae, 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 ah, mpendwa wetu amepumzika, lakini hatujapoteza tumaini, maana imeandikwa, waliolala watasimama.
Ee Bwana, tunakutegemea wewe, katika huzuni tuinue, ukatufute machozi yetu, tukaishi kwa tumaini lako.
Hata kati giza na uchungu, bado mwanga wako waangazia watu wako. Hatutogopa wala kufa moyo, maana wewe ni ufufuo na uzima.
Tunakutegemea wewe, katika huzuni tuinue, ukatufute machozi yetu, tukaishi kwa tumaini lako.
Tuna huzuni lakini tunaamini katika Bwana. Uzima wa milele ni zawadi ya Mungu kwa waaminifu wake. Aonja wetu wametutangulia, lakini tutakutana naye.
Ee Bwana, tunakutegemea wewe, katika huzuni tuinue, ukatufute machozi yetu, tukaishi kwa tumaini lako.
Pole sana kwa msiba huu, katika kipindi hichi kigumu. Mungu awe mfariji kwetu.
Ni kweli Mungu ulisema tutakufa, lakini kwa hali hii inahuzunisha. Je, ni kweli Mungu umeruhusu haya au yatokana na wanadamu?
Katika majonzi haya, Mungu tupe uvumilivu. Bwana ameitoa, Bwana ameichukua tena.
Pokea roho ya mpendwa wetu, twampatia pumziko la milele, nasi tubaki na imani thabiti.
Ee Bwana, tunakutegemea wewe, katika huzuni tuinue, ukatufute machozi yetu, tukaishi kwa tumaini lako.
Oh Baba, ona leo umetuachia majonzi makubwa. Umetufundisha mengi, ukasema tuishi katika imani. Umetuacha Baba. Kweli nimeamini maneno ya wahenga, mauti amevikwa taji zaidi ya dua. Mungu ailaze roho yako mahali pema peponi. Amen.
Ee Bwana, tunakutegemea wewe, katika huzuni tuinue, ukatufute machozi yetu, tukaishi kwa tumaini.